Andiko hapa alafu tufunge mkutano. Mumeona kazi ambayo nimefanya, sikufanya tu mzaa, lakini tulikuwa tunaweka watumishi kwa kazi. Kuna idara nyingine ambayo imebaki, na hiyo ni idara ya deacon na deaconesses. We want to look into it on a very serious note. Tunataka tuongeze idara hiyo kwa sababu tutaenda tena kwa idara ya ushers. Tuna mahali ambapo tunaleta watu mpaka kwa board. Tunaanza na ushers, wale wanapofanya kazi vizuri wanaingia kwa deacon, wakifanya kazi vizuri kwa deacon wanakuja kwa wazee. Ningependa tuweze kujua mtaratara na itakuwa ni ya baraka. Kwa hivyo bado tuna kazi, tunataka tuone tutafanya nini. Vayo yuko pamoja nasi hapa. Could you just stand na useme Bwana asifiwe? Huyu ni amen. Sema amen. Amen. Huyu ni missionary wetu kule Kachimeka na wanafanya kazi nzuri Kakamega. Kuna mambo ambayo inaendelea vizuri. Wale wasichana ambao wanakuwa abused, tulienda tukaanzisha wawe na shelter katika Kenya mzima. Wale ambao wanakuwa abused wamepatikana wako kwa county ya Kakamega, na tukapata hiyo opportunity na tukaenda kule kuzungumza na wale ambao wanahusika, tupewe cheti ya kuweza kuweka shelter, na tunashukuru sana. Vayo yuko kwa orphanage, kwa orphans, si orphanage, orphans. Na orphans huko tuko nao wengi sana, wanawafundisha, na tunataka tujenge hata shule sehemu zile ambao watoto wetu hao watakuwa wako pale. Lakini sasa kile tunataka sana sana ni kuhakikisha ya kwamba watoto ambao au wasichana ambao wanakuwa wanaathirika, tununue mahali tuwaweke, kwa maana hiyo ni mojawapo ya sheria. Hawataki tuweke watoto kwa mahali tumekodesha, na kazi hiyo ni nyingi sana kule Kakamega, na ndio tunataka tuanzishe hata kanisa, ikiwezekana tuanzishe kanisa Kakamega ya kutoka Dandora, tuanzishe Kakamega. Kwa hivyo kazi ya Bwana ni kubwa. Zadok, could you just come over pretty fast? I want us to highlight something. Could you open with me the book of Judges chapter 6?
Cha Waamuzi mlango wa 6.
Judges chapter 6.
Waamuzi mlango wa 6.
Want us to have our reading. We could have read all the way from verse 11, 12, but we will not do that because of time.
Tungesoma kuanzia aya 11, lakini hatutafanya hivyo kwa ajili ya upungufu wa muda.
I want you to look at it very keenly, especially verse 25 and verse number 27.
Ningependa kwa macho ya umakini ukaweze kuangalia hasa aya 25 na 27.
And before we do that,
Lakini kabla hatujafanya hivyo, hebu na tuombe.
shall we pray? Father, before you we commit ourselves.
Mbele zako Baba twajikabidhi.
Teach us your word.
Tufunze neno lako.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu naomba.
Amen.
Amina.
Remember that we are in the season of plowing and harvesting, and the harvesters are being overtaken by the plowers.
Kumbuka tuko katika msimu wa kupanda, wa kulima na kupanda, na wanaovuna wanakutwa na wanaolima.
And we want to look at this thing in a nutshell that quite often we've seen people when they are progressing wealth-wise,
Basi tungependa tuweze kuangalia mada hii kwa makini sana, maana tumegundua watu wanapokuwa wananawiri kiuchumi,
they regress spiritually.
wanarejea nyuma katika hali ya kiroho.
So there's no continuity in progression.
Kwa hivyo unapata hakuna kufululiza katika ukuaji.
Now, God would want to use us systematically.
Mungu angependa kututumia katika hatua baada ya nyingine,
And he takes us from one level to the other.
na atuchukue kutoka kwa hatua moja hadi kwa nyingine.
He called Gideon.
Basi Gideoni alimuita Gideoni
He called Gideon so that he may be the deliverer of the Israelites
ili akaweze kuwa mkombozi wa wana wa Israeli kutoka kwa mikono ya Wamidiani.
from the hands of the Midian. But he had to prepare Gideon.
Lakini ilibidi aweze kumwandaa Gideoni.
It was a progress that was systematic.
Ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa inaenda hatua baada ya nyingine.
What is a progress? Progress. What is progress?
Basi kuendelea hatua baada ya nyingine ni nini?
It is a forward movement.
Ni mwenendo ambao unatazama mbele.
It is an advancement as you go ahead.
Basi ni ile hali ya kuendelea unaposonga mbele katika safari.
It could be gradual,
Inaweza kuwa labda hatua zake ni ndogo,
but at least you are moving.
lakini unasonga mbele.
Harvesting
Basi kuvuna
is a sign of progress
ni ishara ya kuendelea.
because you were plowing,
Ni kwa sababu ulikuwa unalima, ukapanda, na sasa unavuna.
you planted, and now you are harvesting. You can see the aspect of progression.
Unaweza kuona hali ya kuendelea.
And so harvesting is a sign of progress.
Kwa hivyo kuvuna ni ishara ya kuendelea.
Ladies and gentlemen, I want to talk about progress.
Mabibi na mabwana, ningependa kunena kuhusu kuendelea.
There are two aspects that I would have touched in this area.
Basi kuna masuala mawili ambayo ningeguzia katika eneo hili.
One is the sign of progress.
Basi jambo la kwanza ni ishara ya kuendelea.
Number two, the hindrances to progress.
Jambo la pili, vikwazo ama vizuizi kwa kuendelea.
But today I just want to touch one aspect of progress.
Lakini siku ya leo ningependa kuguzia eneo moja tu la kuendelea.
The sign of progress.
Basi ile ishara ya kuendelea.
Let's turn to our Bibles.
Tufungue Biblia zetu.
Judges chapter 6,
Mlango ni wa 6, kitabu ni cha Waamuzi, aya ya 25.
verse number 25. The Bible says, now it came to pass the same night that the Lord said to him, take your father's young bull, the second bull of 7 years old, and tear down the altar of Baal that your father has, and cut down the wooden image that is beside it.
Biblia inasema hivi: ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Verse 25, verse 27.
Aya 27, aya 27.
Verse 27. So Gideon took 10 men from among his servants and did as the Lord had said to him. But because he feared his father's household and the men of the city too much to do it by day, he did it by night.
Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku.
May the Lord bless the reading of his word.
Bwana Mungu anabariki usemaji wa neno lake.
I just want us, in a nutshell, I just want us to see
Basi kwa kifupi ningependa tuweze kuona
that first and foremost,
jambo la kwanza la kutangulia,
Gideon was called so that he may be the deliverer.
Gideoni aliitwa ili akaweza kuwa mkombozi.
That is one aspect.
Jambo la kwanza ni hilo.
Number two, Gideon was responding.
Jambo la pili, Gideoni alikuwa na itiko,
And Gideon responded
na Gideoni akafanya itiko kwa Mungu.
with a lot of fear,
Alifanya itiko kwa kicho kingi,
just like Moses did.
jinsi vile ambavyo Musa alivyofanya.
Moses said, Oh, my Lord,
Bwana Musa akasema, Mungu wangu,
I am not eloquent in speech.
mimi sina ufasaha katika usemi.
Saul also, when he was called,
Na hata Sauli pia alipoitwa
he said, am I not a Benjamite?
akauliza, je, mimi si Mbenjamini,
Of the least of the Israelites.
ambalo ni kabila ndogo katika Israeli?
It is the smallest tribe of Israel.
Ni kabila ndogo katika Israeli.
Because Benjamin was the last son of Jacob.
Maana Benyamini alikuwa ndio mwana kitinda mimba wa Yakobo.
And so Saul had a lot of excuses.
Na kwa hivyo Sauli alikuwa na visababu tele.
When God called Jeremiah,
Mungu alipomwita Yeremia,
Jeremiah said, am I not just a young person?
Yeremia akauliza Mungu, je, si mimi ni kijana tu,
I cannot speak well.
siwezi hata nikanena vema.
In this aspect, if you look at verse number 14 and 15,
Katika hali ambayo tunaangalia, ukiangalia aya 14 na 15, Gideon alikuwa anasema
Gideon was saying, I am the weakest of Manasseh's tribe.
ya kwamba mimi ndio yule mdogo na tena mdhaifu katika kabila la Manase,
And in my father's house,
na katika nyumba ya baba yangu
I am the least.
mimi ndio yule mdogo.
You see, people have had a lot of excuses.
Watu wamekuwa na visababu tele.
Most of the people would say, I'm qualified.
Watu wengi watasema mimi nimehitimu.
I want to tell us today
Ninataka kuambia leo,
that those that are saying they are able,
wale ambao wanasema wanaweza,
give them time.
wape muda tu,
They will not make it.
hawataweza.
Them that are saying, I am least, I am weak,
Wale ambao wanasema mimi ni mdogo, mimi ni mdhaifu,
God knows.
Mungu anajua.
He will take the disqualified
Basi atachukua wale ambao wamehitimu kwa kiwango cha chini
so that he may qualify them.
ili akaweze kuwahitimisha.
Because sometimes we brag around.
Maana wakati mwingine tunainuka na kiburi.
And you can look at somebody and say, oh, this man is not fit for this work.
Unaweza angalia mtu na useme huyu hajafaa kwa kazi hii.
Listen, Jesus once said,
Unasikia Yesu akasema hivi, nifuateni nami
follow me and I will make you fishers of men.
nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
When we follow Jesus,
Wakati ambapo tunamfuata Yesu,
he's going to give us the enablement.
atatupa uweza,
He's going to enable us.
atatupa uweza.
He's the one to make us.
And yeye ndiye yule ambaye anayetutengeneza.
And so Gideon was in this category.
Kwa hivyo Gideoni alikuwa katika kiwango hiki cha wadhaifu wadogo,
But all the same, God used him.
lakini hata hivyo Mungu alimtumia.
Now, when God wanted to use Gideon,
Mungu alipotaka kumtumia Gideoni,
God started with Gideon's household.
basi Mungu alianza na nyumba ya Gideoni.
He told him, you must destroy the altar of your father.
Akasema ni sharti uharibu madhabahu ya baba yako.
That meant that that's the thing that was really causing God to be angry about Israel.
Basi kile kitu ambacho kilikuwa kinasababisha Mungu anawaka na hasira yake dhidi ya taifa la Israeli.
God started the work with Gideon, but he never started it elsewhere. He wanted Gideon to start from his home turf.
Basi Mungu alianza kazi na Gideoni na hakuianza kokote kule, lakini alitaka Gideoni aanzie kwao nyumbani.
God had two aspects.
Mungu alikuwa na mambo mawili.
Number one, God wanted to deal with Israel.
Jambo la kwanza, Mungu alitaka kumenyana na Israeli.
Number two, he wanted as well to deal with the enemies of Israel.
Jambo la pili, alitaka pia kumenyana na maadui wa Israeli.
But first and foremost, dealing with Israel,
Lakini jambo la kwanza ni kumenyana na Israeli yenyewe,
so that the altar may be demolished.
ili madhabahu maovu yakaweza kuharibiwa, madhabahu ya Baali.
The altar of Baal. And Gideon took 10 of his people
Na Gideoni akachukua watu 10
and they demolished the altar.
wakaharibu hayo madhabahu.
And again, they had to A new altar,
Na ikabidi pia waweze kujenga madhabahu mapya ambaye aliweza kumpendeza Mungu.
which pleased God. And there Gideon sacrificed.
Na papo hapo Gideoni akatoa dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to tell us, my dear brothers and sisters, we must start with ourselves.
Ningependa kutuambia ndugu na dada zangu, ni sharti tuanze na sisi wenyewe.
You want a revival?
Je, unataka uamsho?
It must start with you.
Lazima ianze nawe.
Don't expect other people.
Usitarajie watu wengine.
It must start with you.
Ni sharti ianze nawe.
What is it that you are doing?
Ni kitu gani ambacho unafanya?
What are some of the things that you need to destroy?
Je, ni vitu gani ambavyo unastahili kuviharibu?
There are things that you value.
Kuna vitu ambavyo umedhamini,
There are things that they are pleasing you.
kuna vitu ambavyo vya kupendeza.
But listen, my dear brother, sister, you cannot progress if you are not going to deal with certain issues.
Lakini ndugu na dada, sikia, hawezi kuendelea kama hutaweza kumenyana na kukabiliana na masuala fulani.
And there was that wooden staff that was there.
Kulikuwa na mnara wa mbao ambao ulikuwa pale,
That was just beside the altar of Baal.
ambao ulikuwa kando ya madhabahu ya Baali,
And Gideon was told, you have to demolish that, cut it off.
na Gideoni akaambiwa ni sharti uvunje mnara huo.
Because that was a Canaanite goddess kind of a symbol.
Ni kwa sababu ilikuwa ni aina ya mungu wa kike wa Kanaani.
And God said, you will use that wood
Na Mungu akamwambia utatumia mbao hizo
to burn the sacrifices
weza kuweka kuteketeza dhabihu katika madhabahu mapya ya Mungu.
in the new altar of God. I want to say this.
Nataka kusema hivi,
The worship of idol,
basi kuabudu kwa sanamu
it has been so rampant,
imeenea sana, imeenea sana katika kanisa la Kristo.
so rampant in the Church of Christ. We may not have a wooden thing,
Huenda tusiwe na minara za mbao,
but your body can be an idol.
lakini mwili wako unaweza kuwa ni sanamu.
Your business can be an idol.
Biashara zako zinaweza kuwa ni sanamu.
The education of your children can be an idol.
Elimu na masomo ya watoto wako inaweza kuwa ni sanamu.
An idol
Kinyago ama sanamu
is something that stands between you and God.
ni kile ambacho kinasimama kati yako kama kizuizi na Mungu wako.
I like what Emily and the rest you are singing concerning God.
Basi napendeza yale ambayo mlikuwa mnaimba kumuhusu Mungu.
Mpasua bahari.
Hafananishwi.
Anafananishwa na nani?
Hamna.
Anafananishwa na kazi yako. Anafananishwa na mke wako ama na nani? Why are you idolizing certain things? And that one retards the growth, the progress.
Ni kwa nini unafanya baadhi ya vitu kuwa vinyago ambavyo vinazuia kuendelea kwako?
Gideon had to deal with the Baal that was in his father's staff.
Gideoni ilibidi aweze kukabiliana na kinyago cha Baali ambacho kilikuwa katika boma lao.
Ladies and gentlemen, we must deal with issues that are dragging us, distracting us.
Mabibi na mabwana, ni lazima tumenyane na vitu ambavyo vinatuvuta nyuma, vinatutoa katika mwenendo.
It is just the other day we had a lockdown.
Ni juzi tu tulikuwa na hali ya kufungiwa,
And people were saying, oh, why should the government do this? Oh, why should the government do this?
na watu walikuwa wanauliza mbona serikali ifanye hivi,
And you are blaming our President Uhuru.
na tulikuwa tunamlaumu Rais Unye,
Now that the lockdown is no more,
na sasa hakuna kufungiwa tena.
what are you doing?
Ni kitu gani ambacho unafanya?
Where is your time?
Muda wako upo wapi?
Where have you put your time?
Je, muda wako umeweka wapi?
Is it an idol just to beautify yourselves with or to be comfortable with? Or it is also a time that you can come in the house of the Lord?
Je, umeifanya kuwa kinyago ambacho unatumia kwa mambo yako binafsi, ama unaweza kuchukua muda wa kuja katika nyumba ya Bwana?
I always say this.
Mimi husema hivi, hapa katika taifa la Kenya,
In Kenya, if I'm asked which side of the road are we keeping,
nikiuliza tuko upande gani wa barabara,
I would say both.
Nitasema pande zote.
We are keeping left and we are keeping right.
Basi tunazingatia mkono wa kushoto na pia tunazingatia mkono wa kuume.
Why?
Kwa nini?
Because matatus are going everywhere.
Ni kwa sababu madaladala pamoja na nduthi zinaenda mkono, zinaenda sehemu zote.
They are doing a very offensive thing according to the traffic rules of this nation.
Basi kulingana na katiba ya nchi hii, kitengo cha traffic wanafanya makosa.
But
Lakini
the disobedience that they are doing, they are buying it.
kuasi kwao ambako wanatekeleza, wananunua
5 bob or 50 bob or 100 bob.
BBT 50, 100.
So they are buying to be disobedient.
Kwa hivyo wananunua kuwa waasi.
The other day we had the BBI
Siku ile ingine tulikuwa na hii rege ya BBI ikasimamishwa
stopped. And then we had the election,
na tukawa na uchaguzi,
by-election.
ile uchaguzi mdogo.
By-election, it was marred with war.
Basi uchaguzi wa mdogo ulikumbwa na vita.
What did the judiciary do?
Je, koti zilifanya nini?
Have they nullified that?
Je, wamefutilia mbali hiyo?
So justice can only be applicable in this area, but not in the other area.
Kwa hivyo haki inaweza tekelezwa eneo hili na si katika eneo hilo lingine.
My dear brothers and sisters, I'm trying to portray this so that you may know where we are at as far as the nation is concerned.
Basi ninajaribu kufanya maelezo ya hii ili tuweze kujiona mahala ambapo tupo kama taifa.
In Exodus 20 and verse number 4,
Katika Kutoka, kitabu cha Kutoka mlango wa 20 aya 4,
that is the first place as far as idol worshiping is concerned.
basi hapo ndipo mahala pa kwanza hasa kuhusu masuala haya ya kuabudu miungu zingine.
You shall not make yourself a carved image,
Usije ukajifanyia kinyago
any likeness of anything
ama sanamu yoyote ambayo inafanana na mfano wa kitu chochote
that is in heaven above,
kilicho kule juu mbinguni
or that is in the earth beneath,
ama kilicho hapa nchini
or that is in the water under the earth.
ama ambacho kiko kwenye bahari.
You shall not make for yourself any image.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Listen, my dear brother, sister.
Sikiza ndugu na dada,
I have said in our days,
nimesema katika siku zetu
we will not see any carved image.
hatutaona vinyago hivi ambavyo vimechongwa, lakini tuna vitu
But we have things that we value so much more than God.
ambavyo tunadhamini sana kumliko Mungu.
We have things.
Tunavyo vitu,
We know the time that we are supposed to be in the church.
tunajua muda ambao tunastahili kuwa kanisani,
We come lazily. We don't care of the time.
tunakuja hata hatujali hayo masaa, hatujali.
We don't care. As a matter of fact, even when you are late, still you want to greet that brother, that sister. Even when you are late, you still want to greet people.
Hata wakati ambapo umechelewa ndio unataka kumsalimia huyo ndugu, unataka kumsalimia huyo dada.
But if it was the work of any company,
Lakini kama ingekuwa kazi ya Banjubai, kampuni yoyote ile,
ama kazi ya muhindi, you will run and you'd want to be there right on time.
kazi ya Banjubai, ungekimbia na ungependa kufika pale kwa masaa yanayotakikana.
There are things that have carved us and have caused us to idolize them more than we should God.
Kuna vitu ambavyo vimetunasa, ambavyo vimetufanya tumevifanya kuwa vinyago zaidi ya Mungu.
I am talking about idolatry that hinders, that those are the signs that causes us not to progress.
Basi ni ishara ama vitu ambavyo vinatuzuia tusije tukaendelea mbele.
1 Samuel 15:23.
Samueli wa kwanza mlango wa 15 aya 23.
1 Samuel 15:23.
Samueli, kitabu ni Samueli wa kwanza mlango wa 15 23.
The Bible says, for rebellion is as the sin of witchcraft.
Inasema uasi ni kama dhambi za uchawi.
You must not put on the the skin of a chimpanzee.
Basi usije ukavaa ngozi ya sokwe mtu.
It is not a must that you have to put on the skin of a chimpanzee
Si lazima uwe umevalia ngozi hiyo
for us to know that you are a witch.
eti sisi ndio tujue wewe ni mchawi.
You can still be a witch with a tie.
Unaweza kuwa bado wewe ni mchawi na umevaa nadhifu.
You can still be a witch with a slips and what do you call them?
Umeweza kuwa umepaka rangi kwenye midomo yako na wewe bado ni mchawi.
You could be.
Unaweza kuwa.
Why? Because the Bible says
Kwa nini? Ni kwa sababu Biblia inasema uasi
rebellion is as the sin of witchcraft.
ni kama dhambi, inafananishwa na dhambi ya uchawi.
Are you rebellious in any way?
Je, wewe ni muasi katika njia yote ile?
Then you are a witch.
Basi wewe ni mchawi.
Oh, God, forgive us.
Mungu na turehemu.
Are you a witch?
Je, wewe ni mchawi?
Are you a witch?
Wewe ni mchawi.
When you tend to do things in your own accord,
Wakati ambapo unafanya mambo kadri ya uwezo wako kama vile unavyotaka, basi hivi ndivyo Biblia inavyosema.
this is what the Bible says. And arrogance
Basi na ule
or stubbornness is as iniquity and idolatry.
ukaidi ni kama ukafiri na ya vinyago.
Are you stubborn in any way?
Je, wewe ni mkaidi katika njia yote ile?
Listen, my dear brother, sister, then you are like a person worshiping idols.
Sikia ndugu na dada, basi wewe unalinganishwa na mtu ambaye anaabudu vinyago.
Because the Bible tells us there, because you have rejected the word of God,
Ana Biblia inatuambia hapo, kwa sababu mmelikataa neno la Mungu,
he also has rejected you.
basi Mungu pia amekukataa.
When you become rebellious,
Wakati ambapo unafanyika muasi,
a rebellious person does not mean that he or she does not know.
basi muasi haimaanishi kwamba hajui.
Somebody who is a rebel knows the truth, but decides not to.
Mtu ambaye ni muasi anajua ukweli, lakini anaamua asitekeleze ukweli huo.
That's a rebellious person.
Basi huyo ni mtu muasi.
Not that you are going to be called or be told that you are a rebel.
Si ya kwamba utaambiwa wewe ni muasi, la hasha.
No, once you know the truth
Wakati ambapo unaujua ukweli
and you do not want to walk in accordance to that truth,
na wewe hautembei sawasawa na huo ukweli,
my brother, sister, you are a rebel.
basi ndugu dada, wewe ni muasi
And it will hinder your progression.
na itazuia kuendelea kwako.
As I wind up,
Napoenda kutamatisha, angalia Wakorintho wa kwanza mlango wa 6.
look at 1 Corinthians 6. You might say I've delved so much in the Old Testament.
Basi nimedumu sana katika Agano la Kale.
What is 1 Corinthians 6 say?
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 yasemaje?
1 Corinthians 6 and verse number 9.
Na aya ya 9 inasemaje?
What does it say? Listen to what the Bible says.
Basi sikia yale ambayo Biblia inasema.
Do you not know
Je, hamjui?
that the unrighteous will not inherit the kingdom of God?
Je, hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Do not be deceived.
Musidanganyike.
Neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor homosexuals, nor sodomites, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners will inherit the kingdom of God.
Waasherati ama wanaoabudu sanamu ama wazinzi ama wafiraji ama walawiti wala wevi ama wanaotamani, walevi ama watukanaji ama wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa mbingu.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
The Bible arrays a lot of sins
Basi Biblia inaorodhesha aina ya dhambi
that pertains to idolatry.
ambazo zinaambatana na uabudu wa sanamu,
And it comes with a lot of other things.
na inakuja imeshikamana na vitu vingine vingi.
Look at homosexuality.
Hebu angalia ulawiti.
What even in African culture,
Hata katika tamaduni Ya Kiafrika,
Even to the people who are not born again,
hata kwa wale ambao hawajaokolewa hawakuwa wanafanya uovu huo.
they were not doing this. That shows that we are honestly coming to an end time.
Basi hiyo inadhihirisha kwamba tunakaribia nyakati za mwisho.
A young man with a tight, very tight long trouser,
Kijana ambaye amevaa suruali ambayo imemkaza sana
and he tries to walk like a girl.
na anajaribu kutembea kama msichana, anajimbwea mbweha kama msichana,
And this is a man.
na huyu ni mwanaume.
Come on, let's come out of it in the name of Jesus.
Tutoke kwa hiyo katika jina la Yesu.
My dear brothers, sisters,
Ndugu na dada yangu,
do you want to progress?
je, unataka kuendelea mbele?
These are signs that would cause us either to progress or not to progress.
Haya ni mambo ambayo yatatusababisha tuendelee mbele ama tusiendelee.
But the signs of progression you can see in Gideon.
Lakini ishara za kusonga mbele unaweza kuona katika Gideoni.
He was called, he was given the responsibility, and he was out for it.
Aliitwa, akapewa wajibu, na yeye akajitokelezea kutekeleza.
He started from his hometown.
Alianza kutoka kwao nyumbani.
You can see the progression.
Unaweza kuona hali hiyo ya kuendelea.
Some people are called and they are seated.
Watu wengine wameitwa na wameketi,
No progression.
hakuna kuendelea mbele.
No nothing. They can't pray, they can't fast, they can't read the Bible, they cannot avail themselves.
Hawawezi wakaomba, hawawezi kufunga, hawawezi kusoma Biblia, hawezi kupatikana katika mikutano.
The last scripture is 1 John 5:21.
Basi andiko la mwisho ni waraka wa Yohana mlango wa 5 aya 21.
Look at what John is telling us.
Angalia yale ambayo Mtume Yohana anatuambia.
What is he saying?
Je, anatuambia nini?
1 John 5:21.
Mlango ni wa 5, waraka wa kwanza wa Yohana.
Little children, keep yourselves from idols.
Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu.
Amen.
Amina.
I want us to recite that scripture
Ningependa tuweze kunukuu na kukariri andiko hilo tunapoenenda nyumbani.
as we are going home. Let's go together. 2, 3. Little children, keep yourselves from idols.
Little children, keep yourselves from idols.
Amen.
Amen.
Let's start from this side. 3, go. Little.
Little children, keep yourselves.
Wengine wanasema tu children. No, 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 no. Let's go together. Little children. Sorry. Little children. Upande huu. Hata kama una barakoa, toa sauti kubwa. 3, go. Little. Yes. Hallelujah. Tuwapigieni makofi sisi wa upande huu. Na sisi tunataka kufanya zaidi kuwashinda. 3, go. Little. Usibembeleze hiyo neno ni kana kwamba ni neno haistahili kutoka kwako. 3, go. Little. Yes. Again, little. Yes.
Keep yourselves idle.
It is until we keep ourselves from idols
Ni hadi tuweze kukaa mbali na vinyago,
is when we will progress.
hapo ndipo tutaweza kuendelea mbele.
There are 4 things I want to mention
Kuna mambo manne ambayo naenda kuyataja napotamatisha.
as I want up. For us to progress,
Ili tuweze kuendelea mbele,
look at your perception.
angalia mtazamo wako.
Isaiah said, your thoughts are not like our thoughts.
Isaya akasema kumuhusu Mungu ya kwamba mawazo yako si kama mawazo yetu.
Your thoughts, God, they are higher than ours.
Mawazo yetu yako juu kuliko yetu.
Perception.
Mtazamo.
You want to progress.
Je, unataka kuendelea?
How are you perceiving things?
Wewe una mtazamo upi juu ya mambo?
Are you deceiving yourself?
Je, wajidanganya mwenyewe?
Number two, priority.
Jambo la pili, ile kipaumbele.
Priority.
Kipaumbele
Which one comes first?
ni kitu gani ambacho kinatangulia?
How do you order your priorities?
Unawekaje utaratibu wa mambo zako?
Do you have a system in your life?
Je, una mpangilio katika maisha yako?
Are you planning anything?
Je, una mpango wa jambo lolote?
How do you run your day?
Je, siku yako unaiendelezaje?
They always say this: if you are not planning anything,
Wanasema hivi, kama haupangi chochote, basi hapo unapanga kushindwa.
then you are planning to fail. Get that. If you are not planning anything, you are planning to fail.
Kama haupangi chochote, basi unapanga kushindwa.
Order your priorities.
Wewe weka utaratibu wa kipaumbele zako.
Number three, attitude.
Jambo la tatu, mtazamo.
Attitude. Attitude. Anyway, attitude.
Vile unavyochukulia mambo
You see, it would be the right attitude.
itakuwa ni hali nzuri,
Yes, Ali. It will be the right attitude that will be a driving force in your life.
itakuwa ni hali nzuri ambayo itakuwa inakusukuma nguvu zinazokuendeleza katika maisha yako.
If you have a wrong attitude,
Kama una hali mbaya,
you will not have a driving force.
hautakuwa na msukumo wowote.
Or else that driving force
Basi la sivyo, msukumo huo
will direct you negatively.
utakupeleka katika njia ya kinyume.
Question yourself, what attitude do you have?
Jiulize, nina mtazamo upi?
The last one, sacrifice.
Wa mwisho, dhabihu.
You need to sacrifice your time,
Itahitaji uweze kutoa dhabihu wa muda wako,
sacrifice your energy,
uweze kutoa dhabihu ya uwezo wako,
sacrifice your money,
uweze kutoa dhabihu ya pesa zako,
sacrifice your availability.
uweze kutoa dhabihu ya kupatikana kwako.
My dear brothers and sisters, for us to progress,
Ndugu na dada zangu, ili tuweze kuendelea mbele, ili tuweze kuendelea mbele,
for us to progress, deal with the spirit of idolatry.
menyana na roho ya vinyago.
Deal with that.
Menyana nayo.
Gideon dealt with it
Gideoni akamenyana nayo,
is when he went to be a deliverer.
ndio sababu baadaye akafanyika kuwa mkombozi.
If you cannot deal with some of this idolatry,
Kama hauwezi kumenyana na baadhi ya hivi vitu ambavyo vimefanyika kuwa sanamu,
you will not progress.
wewe hautasonga mbele.
Shall we bow our heads?
Hebu tuinamishe vichwa vyetu.
Oh God, we commit ourselves before you.
Bwana Mungu, twajisalimisha kwako,
We can't without you.
twaja mbele zako, hatuwezi bila wewe.
We realize that we have a lot of idols in our life.
Tumetambua ya kwamba tuna vinyago vingi katika maisha yetu.
We value our chama more than God.
Tunadhamini chama chetu zaidi ya Mungu.
We value our plans more than the plan that has been made there for the extension of your kingdom.
Tunadhamini mipango yetu zaidi ya mipango ambayo imewekwa kwa ajili ya upanuzi wa ufalme wako.
Help us to root them out our lives
Bwana, ni sharti tuweze kuzitoa maishani mwetu
so that we may progress to the areas that you want us to accomplish.
ili tukaweza kusonga mbele katika maeneo yale ambayo ungependa tuweze kufikia.
We thank you and we bless you.
Bwana, twakushukuru, twakubariki.
While we are still bowing our heads,
Maana wakati ambapo bado tumeinamisha vichwa vyetu,
oh, my dear brother, sister, you are there.
ndugu dada, upo pale,
But you'd want to say, man of God, help me.
unataka kusema, mtu ya Mungu nisaidie, niombee.
Pray for me. I will pray with you wherever you are.
Tutaomba pamoja nawe mahala pote ulipo.
You feel you've examined yourself and you have seen that there are some idols in your life.
Umejitathmini na umeweza kuona ya kwamba kuna vitu ambavyo vimefanyika kuwa sanamu maishani mwako.
Pray for me, man of God.
Unasema, mtu ya Mungu niombee.
Just where you are, just raise up your hand.
Unaweza inua mkono wako juu mahala ambapo upo, unaweza inua mkono kama ishara ya kujisalimisha kwa Mungu.
Thank you, thank you.
Asante kwa hizo mikono.
Thank you. Thank you. Thank you.
Asante kwa hizo mikono.
Just raise them up. Don't you be afraid.
Usiogope wewe, inua tu mkono wako juu.
Hallelujah. Father, in the name of Jesus, you know your people.
Baba, katika jina la Yesu, unawajua watu wako
They are yearning that, Lord, you may rescue them.
wana kiu ya kwamba Mungu uweze kuwakomboa.
They want to progress,
Wanataka kusonga mbele na kuendelea mbele,
but there are things that distract them.
lakini kuna vitu ambavyo vimekuwa ni vizuizi.
We render them powerless in the name of Jesus.
Tunavikosesha nguvu katika jina la Yesu.
Father, start working in their lives.
Mungu, anza kutenda kazi maishani mwao.
Oh God, there are others who are just staying at home.
E Mungu, kuna wengine ambao wanakaa tu nyumbani,
They have a spirit of complacency.
kuna hali wako na roho ile ya uvuguvugu.
Oh God, you are the one who can tear those out.
Bwana, ni wewe ambao unaweza kutoa hiyo roho.
A kind of laziness and a don't caring attitude.
Bwana, ile hali ya uvivu na kutojali,
Some of those altars, we want to demolish them in the name of Jesus.
baadhi ya hayo madhabahu ambayo tunataka kuyaondoa katika jina la Yesu.
Quicken our spirits.
Bwana,
Oh God, help us, oh Father,
huisha roho zetu, tusaidie Baba
to walk in your will.
kutembea katika mapenzi yako.
We thank you and we bless you.
Twakushukuru, twakubariki.
It is in Jesus' name we ask.
Ni katika jina la Yesu twaomba.
Amen and amen.
Amina and amina.
Let's give the Lord a very big hand clap.
Tumshangilie Bwana kwa makofi makuu.